Kwa majina naitwa Mtaalamu Mandai na kazi yangu kubwa ni kuhudumia watu na tunahudumia watu kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Tunazungumzia wale ambao wenye shida, wenye maumivu, wenye changamoto za maradhi. Hiyo ndiyo kazi yangu kubwa, na leo nataka nikuelezee kitu kimoja kwamba kuna watu wengine wanakuwa waumwi lakini wanakuwa na changamoto kutokuwa na hamu ya kula. Hii nayo ni shida kwa sababu tunapata uhai, tunakuwa na nguvu, tunafanya shughuli mbalimbali kama utakuwa umeshiba, lakini kama hujashiba ama kama huwezi kula, maanake unaingia kwenye shida. Na wale wengi ambao wanatamani kula lakini hawawezi kula, tunasema kwamba hiyo ni tatizo. Na dhamira yangu kwamba nataka niwapatie product ambazo zitawasaidia wapate appetite ya kula, yani wao wanajisikia hamu ya kula. Unajua kuna watu wengine wanakula ili mradi kwamba wasife, lakini hawasikii taste ya kula na wala sikii ile hamu yenyewe, ile appetite ya kula wanakuwa hawana. Hii ndio dhamira nataka nije kwenu kwa ajili ya kuweza kuwaeleza hilo. Sasa kutokana na hilo, imefikia hatua watu wengi wanaingia kwenye changamoto mbalimbali, wanakuwa wanazofu, wengine wanaumwa, wengine wanaingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa ukiangalia nini sababu haionekani, lakini kumbe hawapati mlo kamili, hawapati appetite ya kula, hawali chakula wanachokihitaji. Hiyo ndio sababu. Sasa ili uweze kupata appetite ya kula, ili uweze kupata hamu ya kula kwa lugha nyingine, au tumbo lako lifanye mmeng'enyo vizuri ili uweze kupata hamu ya chakula, hebu tumia huu mchanganyiko, utakusaidia sana. Hebu chukua ambat soda ya unga, chemsha, ama ambat soda ya unga, chemsha maji, kisha weka kijiko kidogo cha mezani kwenye kikombe cha chai, kisha kamulia limao, koroga vizuri. Yani weka ambat soda ya unga, weka limao, kisha tumia vitu vyote, weka kwenye maji ya moto, koroga vizuri mpaka mkorogo uchanganyike vizuri, kisha kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na ikiwezekana jioni rudia tena huo mchanganyiko hivyo hivyo kama hivyo asubuhi. Kuna mabadiliko makubwa utaona baada ya siku 3, kwa sababu kitu cha kwanza ile ambat soda inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha enzymes, na hii enzymes ina muhimu sana kwa mwanadamu. Inasaidia sana kwenda kufanya mmeng'enyo tumboni, inasaidia sana kumeng'enya, kuchakata chakula tumboni. Kwa hiyo hii ukiitumia ndani ya masaa 12, masaa 24 utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo wakati unatengeneza usisahau kuweka limao na utaona mabadiliko makubwa. Kwa wale ambao wenye hizo changamoto au hata mgonjwa yuko hospitali, hali yake inazoofu, ukimpa chakula anashindwa kula kwa sababu tu tumbo lake limejaa, kwa sababu ajisikia hamu ya kula, hebu mpatie huo mchanganyiko, kuna mabadiliko makubwa yataonekana. Hii ndiyo dhamira yangu kubwa kufikisha ujumbe huu kwenu, na mimi nikukumbushe tu tena kwamba ni Mtaalamu Mandai, napatikana pale Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Na kama una changamoto zozote nipigie simu, namba yangu ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Basi nikutakie leo iwe siku njema. Bye bye.